Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi, hadithi ambayo inahusu Kadzo na Mama. Kumbuka Kadzo ni jina la mvulana, naye mama ni mzazi wetu wa kike. Kwa hivyo leo tutajifunza ama tutaweza kusoma hadithi inayohusu Kadzo na Mama. Natumai umeweza kutega sikio lako, manake baada ya kusoma hadithi hii tutaweza kuyajibu maswali. Kwa hivyo ningependa uweze kunipa sikio lako ili uweze kujibu maswali baada ya kusoma hadithi hii. Basi nikianza kwa hadithi, Kadzo alijua kuwa kupata chakula ni haki yake. Kila alipohisi njaa alimwomba mama yake chakula. Mama yake hakumnyima chakula. Alimpa chakula kama vile ugali, maharagwe na mboga. Pia alimpatia Kadzo maziwa na uji. Hakusahau kumpa maji anywe. Kadzo kila wakati alimshukuru mama yake. Mwisho wa hadithi ya Kadzo na Mama. Basi tutaanza kwa kufafanua mambo ambayo tumeweza kujifunza kutokana na hadithi ya Kadzo na Mama. Na neno la kwanza ama jambo la kwanza ambalo tutajifunza pale ni kwamba Kadzo aliweza kutambua kwamba kupata chakula ni haki yake. Kumbuka kwenye masomo yetu hapa awali tuliweza kujifunza haki za watoto na tukaweza kutambua ya kwamba kupata chakula ni haki ya kila mtoto. Kwa hivyo tunakupata chakula, kupata chakula vilevile tumeweza kutambua ya kwamba ni haki ya kila mtoto. Isitoshe, tumeweza kujifunza kwamba kuhisi njaa. Kumbuka kama kawaida watu wamezoea kusema kusikia njaa. Kwani kumbuka wakati ambapo unasema kusikia, maana yake ni kwamba unatumia masikio kwa kusikia. Kwa hivyo njaa huwa hatusikii ila tunahisi njaa. Kwa hivyo tumejifunza kuhisi njaa wala sio kusikia njaa. Tumeweza kujifunza ama tumetambua ya kwamba Kadzo ni mtoto ambaye ana heshima. Maanake tumeelezwa ya kwamba kila alipohisi njaa alimuomba mama chakula. Ile ni ishara ya heshima. Hivyo kumuomba ni ishara ya heshima. Kumbuka Kadzo kila wakati alipohisi njaa alikuwa anamuomba mama chakula. Hatujaelezwa kwamba aliweza kwenda kujichukulia chakula kile ama aliweza kuchukua chakula bila idhini ya mama. Kila wakati alikuwa anamuomba mama chakula. Kumbuka wakati ambapo unamuomba mzazi akupe kitu fulani, huende ikawa kitabu, huende ikawa kalamu, utakuwa umefanya tendo la heshima. Vile vile aliweza kumshukuru mama. Baada ya kupewa chakula alimshukuru mama. Vile vile wakati ambapo unashukuru unaonyesha heshima. Kushukuru vile vile ni jambo la heshima. Kwa hivyo Kadzo aliweza vile vile kuonyesha heshima yake kwa kumshukuru mama baada ya yeye kupewa chakula. Na tumeeleza kwamba mama naye hakumnyima chakula. Maanake alijua kwamba mtoto huyu kupata chakula ni haki yake. Kwa hivyo hakuweza kunyima mwanawe chakula. Na isitoshe tumeweza kueleza vyakula ambavyo Kadzo alipewa na mamake. Kwa mfano tuna chakula kama ugali. Ugali ukipenda ni sima. Kwa jina lingine la ugali ni sima. Ugali ni chakula ambacho kinatokana kwenye unga wa mahindi ama unga wa mtama pale vyovyote vile, basi ukishachanganya utakuwa umepata chakula ambacho kinaitwa ugali. Vile vile tumeelezwa kwamba alipewa maharagwe. Maharagwe.
Kumbuka maharagwe ni chakula kizuri ambacho kinatupa protini. Wakati ambapo unakula maharagwe basi unapata protini kwenye mwili wako. Vilevile tumeelezwa kwamba aliweza kupewa mboga. Mboga ni chakula ambacho kinatupa vitamini kwenye mwili. Kwenye hadithi vilevile tumeelezwa kwamba Kadzo alikuwa anapewa maziwa. Maziwa ni chakula ambacho tunapata kutokana kwa ng'ombe, na vile vile akapewa uji. Uji ni mchanganyiko wa maji na unga fulani, wale ikawa ni unga wa mahindi, unga wa mtama ama unga wa wimbi. Uji ni chakula kizuri sana kwa watoto, manake kinawapa nguvu ili waweze kucheza, ili waweze kukua na kadhalika. Isitoshe, tumeelezwa kwamba mama Kadzo alikuwa anamsisitiza ama anamhimiza kwamba afanye nini? Akunywe maji. Kumbuka maji ni uhai na maji ni muhimu sana kwenye mwili wako kama binadamu. Kwa hivyo ni vyema uweze kunywa maji kila wakati, na ndiposa mamake Kadzo aliweza kumpa maji ili aweze kunywa kila mara, kila wakati. Basi natumai tumeweza kuelewa hadithi hii kulingana na ufafanuzi ambao tumeweza kufanya. Umeweza kuelewa kwamba kupata chakula ni haki ya mtoto. Umeweza kuelewa kwamba njaa huwa tunahisi na wala sio kusikia. Vilevile tumeelewa kwamba kuomba chakula ni ishara ya tendo la heshima, na baada ya kupata chakula kile kumshukuru mtu ambaye amekupa chakula vilevile ni tendo la heshima. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa hadithi yetu, nami ningependa tuweze kupata maswali. Kumbuka hapo awali nilikueleza kwamba uwe makini, utege sikio, maanake utaweza kuyajibu maswali. Basi ni wakati wa wewe kujibu maswali. Ni wakati wa kujibu maswali, maswali ambayo yatatokana na hadithi ambayo tumeisoma. Na nikianza na swali la kwanza, ni haki ipi Kadzo alijua? Ni haki ipi aliyoijua? Tueleza haki ambayo Kadzo aliweza kutambua kulingana na hadithi hii yetu ya leo. Kisha swali la pili, Kadzo alimwomba mama yake nini? Kadzo alimwomba mama yake nini? Kisha swali la tatu, mama alimpa Kadzo vyakula gani? Mama alimpa Kadzo vyakula gani? Swali la nne, mama hakusahau kumpa Kadzo nini? Mama hakusahau kumpa Kadzo nini? Hadithi hii inahusu haki ipi? Hadithi hii inahusu haki ipi? Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi, vilevile tukaweza kufafanua hadithi ile, na mwishowe tuna maswali ambayo wewe utaweza kuyajibu. Basi asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.